Tunasahau tu siku hizi mimi mwenyewe mkubwa, marahaba jamani. Okay, mi niende straight tu. Kwanza hongereni sana Richi, kitu ulichokifanya sio kitu kidogo. That's why hata umeongea hapa siku ambayo umeniambia nikakwambia Richi fanya haraka. Ingekuwa tu ni vitu vya juu juu ningesema mambo ya mjini haya mnavalishana leo kesho vinaisha. Lakini natambua userious wenu ambao mko nao, natambua jinsi gani mnampenda P, na kama kweli mnampenda mtoto wenu mtahakikisha penzi linadumu ili kumlea yule mtoto vizuri. So mimi ni washauri au niwakumbushe tu, hakuna mahusiano yasiokuwa na migongano. Migongano ni muhimu katika mahusiano kwa sababu pia huleta chachu katika mapenzi. Lakini basi mjaribu kuyasolve ili angalau tufike, maana mambo ni mengi. Kwa hiyo linapotokea jambo, kuna mama, kuna baba, kuna wazazi au kuna watu wa karibu ambao nyinyi naamini wanaweza kuongea na nyinyi vizuri, wafateni, ongeeni, kwa sababu najua hamwezi kuishi bila kugongana, vinagongana vikombe sembuse binadamu. So jaribuni kusolve pale mnapokoseana kabla hamjafika hatua za mbali, kwa sababu maisha ya mapenzi ya vijana ni magumu mno, lakini kwa uaminifu wa Mungu wetu aliye juu, naamini tutafika. Nawatakia kila la heri na wapenda sana. Thank you.
Da. He. Auntie, hizi busara ise kama zote ni manondo kama yote, eh? Mpigeni kofi jamani auntie. Aise. Wapendwa, baada ya auntie kusema neno la heri kwa baba na mama P, nilikuwa naomba nilete, huyu ni mwanandoa eh? Dada yangu Shishi, nimekuona.